TanTrade, mamlaka ya maendeleo ya biashara Tanzania, kwa kushirikiana na Global Education Link wameweza kuandaa ziara ya kimasomo ya wanafunzi kutoka shule za sekondari kwa ajili ya kuja mahali hapa kuweza kujifunza kwa vitendo, kukutana na wataalamu ambao wako katika maonesho haya ya Sabasaba ili waweze kupata mambo mawili matatu kutoka katika field hizo ambazo siku za usoni nao wataelekea katika field hizo. Na hapa niko na mmoja kati ya wanafunzi, tutaweza kuzungumza naye na atatueleza ni mambo gani ameweza kujifunza katika siku hii ya leo. Unaitwa nani?
Naitwa Diva Maisha from Tusime Secondary School from 5 PCB.
Okay, unajisikiaje leo kuwa miongoni mwa wanafunzi ambao wamepata nafasi ya kufanya ziara katika viwanja hivi vya Sabasaba, ziara ya kimasomo?
Well, I feel very nice because nimejifunza mambo mengi sana ambayo nilikuwa siyajui about my future career and what am I planning to be.
Katika maeneo ambayo umezunguka, wapi na wapi unapakumbuka sana na kwa nini?
Nakumbuka JKCI kwa sababu I learned about cardiac arrest au magonjwa ya moyo and I really enjoyed that.
Kwa kweli nilikuona ukiuliza maswali mengi sana tukiwa pale JKCI, hasa kwenye kipengele kile cha CPR. Ni nini siri nyuma ya maswali yako yale mengi sana? Umewahi kupata mtu mwenye shida ya aina hiyo karibu katika ndugu, jamaa au?
Well, no, but I just have that passion for in learning, yani kuhusu moyo and all that.
Nahisi ziara hii ya leo kuna kitu imeongeza katika masomo yako na katika kukufanya uendelee kuwa na mtazamo chanya katika kufaulu kwako?
Yes.
Kwa nini?
Kwa sababu nimejifunza mambo mengi about kitu ambacho nasomea and nimekuwa guided about steps au yani au steps, yes, I can pass through ili kufikia my dreams.
Asante, mimi nikushukuru sana. Na mtazamaji wa JLTV, baki na sisi, tutaendelea kukujulisha mambo mbalimbali yanayojiri katika viwanja hivi vya Sabasaba, hususani kuhusu elimu na afya. Clinton Jaka, JLTV.